Kemosi ndio huyu Bwana Manduku ambaye ni candidate wetu Nyaribari Masaba, pia Mheshimiwa Olympic kutoka Bomachoge Chache, Komo Komo kutoka Nyaribari Masaba, Salome kutoka Naivasha na viongozi wengi, ndugu yangu Injinia Maragia kutoka Bonchari. Hawa wote ni viongozi tumeandamana nao kutoka pande hii nyumbani yenu ya pili Kisii kuja kuwasalimia. Ningependa tu Secretary General wetu wa Jubilee Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta kutoka pande hii ya Narok awasalimie, alafu Mheshimiwa Jeremiah Kioni, naibu wa mkubwa wa chama cha Jubilee, naye awasalimie, alafu turudishe sasa. Oh, Mheshimiwa Omingo Magara, kiongozi wetu wa PDP, former member of parliament wa South Mugirango, ndio yeye tuko hapa, ndugu yangu mkubwa ametuongoza kuja pande hii. Basi Mheshimiwa Kenta na Mheshimiwa Kioni, alafu turudishe kwa Mheshimiwa Kibiriti.
Asante. Okay.
Nataka utumie dakika mbili tatu kuintroduce wale candidate wako hapa ili wale wanatungojea tuwafikie pia.
Okay.
Haya, Mheshimiwa Kenta.
Asante sana. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Ole Kenta na mimi ndio Secretary General wa Jubilee Party. Na mimi nimetoka Narok, nilikuwa natafuta kazi ya governor Narok. Na mimi najua sisi Masai na Wakuria ni kitu moja. Msikubali watu wawapiganishe, wawadanganye kwa mambo ambayo sio ya ukweli. Kwa hivyo ningeomba nyinyi kama jamii tuko pamoja, sababu tunaishi kama neighbors na hatutaki watu watupiganishe. Pia ningetaka kuambia kwamba Jubilee ndio chama ya Kenya mzima. Hatuko ya kabila moja, hatujatoka sehemu moja, tumetoka Kenya mzima. Na jamii ya Kenya imesema rais wa sita atakuwa Fred Matiang'i. Na nyinyi mmekubaliana na hiyo? Mmekubaliana na hiyo? Lakini akiwa rais na hana wabunge kwa bunge atasumbuliwa. Kwa hivyo pia tunawaombea kura wale viongozi wa hapa ama wa Kisii na wengine ambao kwa chama Jubilee muwape kura. Hata MCAs mjaribu kulete wengi sana ndio mupate nominations na vitu kama hizo. Sisi kama Jubilee tumesema tunafanya na vyama vingine, lakini tulisema pia tunataka hii chama iheshimiwe kama chama ya taifa, ya kitaifa. Kwa hivyo naomba msimame na Matiang'i, na Fred Matiang'i na Wakenya wenzenu, sababu hivyo ndivyo ilivyo. Na ninaomba tu amani kati yenu na jamii ya Wamasai. Hiyo ndio mimi naomba nyinyi, amani. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Kioni, naibu wa kiongozi wa chama chetu.
Asante sana. Tuinue mkono salamu ya Matiang'i, ya Matiang'i, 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 Matiang'i. Sisi leo tuko na furaha kuwa hapa Kuria na ungana na yale Secretary General amesema ya kwamba chama chetu cha Jubilee ni chama cha amani na chama cha Wakenya wote. Pale katika United Opposition mwenye anatuwakilisha ni wa presidential candidate Fred Okengo Matiang'i. Na mimi nataka kuambia kwamba kwa sababu tumetembea tembea Kenya hii, the unifying factor mwenye ana guru, ile guru ya kule United Opposition ni huyu Fred Okengo Matiang'i. Yeye wengine wanasema wamefunga kule, wamefunga kule, wamefunga kule, yeye amefunga Kenya mzima. Jina lake linajulikana kila pembe ya Kenya hii kwa sababu ya kazi aliyoifanya wakati alikuwa amepatiwa nafasi. Kwa hivyo tunapotembea na yeye leo, tunatembea tukiwa na uhakika ya kwamba nyinyi watu wa Kuria mkikubali kumpatia kura, atawatendea Wakenya wote, wale wengi na wale wachache. Yeye habagui, yeye hana ukabila, yeye sio mtu wa kuiba mali ya umma. Tumemuona akifanya kazi pale beleni na tuko na uhakika atafanya. Na sisi tunauliza tu kitu moja, nyinyi watu wa Bobasi, mtamuunga Matiang'i mkono? Wacha tuone kwa mkono, tuone kwa salamu yake. Asante sana. La mwisho ni kwamba mimi najua kwamba hii Kenya tangu sijui 2013 ama 2007, kila baada ya uchaguzi tunaingia kwa kupiga campaign tena. Baada ya uchaguzi tunaingia campaign tena. Tunaomba Mheshimiwa Matiang'i, ukifika pale, expand the executive, Have more people in that place so that Kenyans can stop politicking throughout the 5 years and we focus on development.